Kweli ukilinganisha na UEFA Champions League Finals ya mwaka jana ambao mtu alikula tano sijui na refa ilibidi amalize mpira dakika ya 90 tu ilivyoisha ili magoli yasiwe mengi zaidi. Hii ilikuwa finali kweli, tumeona kila kitu. Tumeona magoli katika dakika 90, tumeona dakika zote 120, tumeona penalties ambazo zimepigwa kwa ufundi. Kwa hiyo wamejikaza na wameonyesha mchezo mzuri. Ilikuwa fainali kweli ya UEFA Champions League. Yes, kwa hiyo hata kufa anamtania Fidi, lakini kufa wamekufa kiume kweli kwa maana hiyo.
Umewezaje kuja kuwa support hapa licha ya kwamba ulikuwa unatamani wakose ubingwa huu?
Kutamani wakose ubingwa, nilikuwa natamani wakose ubingwa na nimeondoka hapa roho nyeupe kabisa. Lakini majumuiko kama haya ya kimichezo ambayo miongoni mwa sababu zake ni kujenga mahusiano, kuwafanya watu wawe na furaha na kadhalika, sisi lazima tuje tutokee hapa. Ndio kazi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa mimi na wenzangu kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Naona watu wote wameona jinsi ambavyo tumelisimamisha jiji. Shughuli yote ilihamia hapa. Hongera kwa PSG, walikuwa timu bora sana uwanjani vile vile, lakini penalti hazina mwenyewe. Penalti hazina mwenyewe. We will be back. Kama tulivyosubiri Premier League, ndio tunavyosubiri Champions League. Na tutachukua msimu ujao na mji utasimama. Asante.
Sasa nataka nikupe maneno yako mawili, hongera yako. Bwana, mimi nataka nitumie wakati huu kuwapongeza Blaza Edo Kumwembe na Madi Ali na wenzako wote mnaungana kufanikisha jambo hili. Mmeandika historia kwenye nchi yetu, halijawahi kufanyika. Kwa hiyo nyinyi mmeaminisha watu kwamba nyinyi ni magwiji wa mpira kwenye nchi. Hongera sana. Regardless umefungwa lakini umecheza kibabe sana.
Asante sana. Matokeo kufungwa matokeo ya.
Hongera sana Blaza.
Mimi niseme Edo Kumwembe ni legend wa kweli.
Huyu legend.
Kaka wewe ni legend.
Sasa nyinyi wachambuzi igeni, njooni mchukue shule
Tumesimamisha jiji.
Mmesimamisha.
hapa.
Tumesimamisha jiji.
Wachambuzi wa mchongo, njooni mchukue shule hapa. Oneni wakubwa wanapofanya malejendi. Ujumbe mmewafikia huo.
Asanteni sana.
Football, mpira umeshinda. Mimi sina chochote cha kulaumu kiukweli. Timu imecheza katika kiwango ambacho kila mtu alikitarajia timu icheze vile, kwa maana kiwango kikubwa, lakini tumeenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Wenzetu wamekuwa na bahati kuliko sisi, kwa sababu ukiangalia kama kupoteza na wao pia walipoteza, maanake tulikuwa na nafasi ya kulevel mchezo, lakini imekuwa kwa ajili yao leo na tunaheshimu hilo basi. Na napepea na mshikaji wa Roma, namshukuru Mungu, show nyingi zaidi ya idadi ya ngoma. Mimi ni mtu ambaye anaperform sana, shows nyingi sana. Lakini hii ya leo kiukweli ilikuwa na hisia tofauti, kwa sababu unajua zile shows ambazo let's say labda promoter amekupigia au mdau labda mdau yoyote ule ameandaa show na umeenda umeperform, ni tofauti na tukio ambalo mnaliandaa wenyewe. Kwa hiyo ni tukio ambalo sisi wenyewe tuliliandaa. Kwa hiyo tunapoona tunaperform mbele ya watu, au mimi kwangu kuperform mbele ya watu, yani inaonyesha mafanikio ambayo tumeyafikia, kwamba tumeandaa kitu, watu wametuitikia na wamekuja kuonyesha mapenzi yao kwa Arsenal. Kwa hiyo ilikuwa na hisia tofauti, lakini nashukuru imeenda poa, na unasikia saa hizi msanii wa PSG naye anaunguruma huko.